Nilikwambia mimi kupokea pokea wageni usiowaelewa. Haya, unajua kafanya nini yule kwao?
Ole wako nisikie kwa shangazi yako yale tuliyoongea pale.
Jamani, jamani, begi langu niliweka hapa jamani.
Hivi hapa nyumbani kwangu unaishi kwa ajili ya kujaza choo? Unaishi kwa ajili ya kujifurahisha maisha yako? Au unaishi kama vile umekuja kurelax?
Mm-hmm. Oh, eh, eh, mm. Oh, siri, siri nzito.
Si lazima uwepo.
Mimi huyo.
Wewe
Na harusi itafanyikia wapi? Kule kwa wapi?
kwao huko huko baharini.
Hey, toba, toba Kinazi.
Yaani usiogope rafiki yangu.
Ah, mimi nitadenji.
Au denji.
Nitakufa Kinazi.
Amini usiamini, upo na mimi, upo na shemeji yako Kidoti. Kwa hiyo kila kitu kitaenda vizuri.
Ewe. Hey.
Usiwe na wasiwasi kabisa.
I see. Unajua sasa naanza kujihisi kama na mimi ninaenda kuwa kama jini jini. Simogopi sasa hivi kidonda kinitokea? Siogopi.
Kuwa na amani.
Sasa ndugu yangu sikiza. Cha msingi ni skoti kwanza. Alafu kisha nitakwambia tutafanya jambo gani juu ya sikukuu, juu ya sherehe.
Habari za hapa?
Salama za kwako.
Ai, salama salama. Samani dada Kinazi. Nimekuja na jambo.
Jambo gani tena?
Kwanza maana siku zote mbea lazima kwanza asafishe wei. Umbea wangu ila una maana.
Una maana gani?
Kwani Kinazi hajakupa taarifa yoyote?
Taarifa gani? Mimi hajawahi kupa taarifa. Alisha kuniambia tu yule mchumba wake ambaye alimwacha. Sijui alimpigia simu anataka kuoana tena, ndio najua hivyo tu.
Ah, yule white Amy.
Eh, huyo huyo.
Bwana achana na Amy. Sasa nakupa umbea mwingine, lakini umbea huo please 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 usije ukanisemea.
Sawa, sitasema.
Kaka yako Kinazi anataka kuoa jini.
Nini?
Habari ndio hiyo. Jini mwenyewe anaitwa Jini Kidoti.
Jini?
Mdada mmoja hivi sijui, ndio kakako simuelewi. Wanawake kibeo, lakini eti katokea kumpenda jini.
Habari za kweli una uhakika?
100%.
Nikichunguza nikijua za uongo.
Ukijua za uongo nikate kichwa.
Sawa, sawa.
Ukakiuze kwenye mabanda, kwenye nyumba za maonyesho.
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa eh? Na uchungu sana na Kinazi. Anakuelekea nataka kupotea Kinazi. Kuolewa na jini ni hatari dadangu, ni hatari dadangu. Lana niuma. Lakini basi sawa, mbea nishafikisha taarifa.
Sawa, nimekuelewa. Sawa.
Kaa na Kinazi mwambie please thank you, please thank you. Basi fresh dada yake.
Sawa, karibu.
Haina noma.
Jamani.
Na uchungu, na uchungu. Acha tu. Basi fresh.
Sawa, karibu.
Ah, poa, haina noma.
Sawa. Kuna mambo unanificha.
Jambo gani tena mimi ninalokuficha dadangu?
Juzi hapa kuna rafiki yako alifika.
Rafiki yangu nani?
Yule unamuita nani? Nani? Kasongo. Ameniambia kila kitu kuhusu wewe, mambo yako yote ameniambia.
He? Haya, amekwambia nini?
Ameniambia hivi, wewe unataka kumuoa jini.
Mimi huyo?
Wewe unataka kumuoa jini, jini Kidoti. Jini Kidoti ni nani?
Dadangu. Haya, masuala ya jini, sijui jini Kidoti. Wapi na wapi na mimi?
Mimi sijui.
Sikiza dadangu nikwambie. Laiti kama ningekuwa na mahusiano hayo, mimi ningekwambia.
Lakini mimi sina swala lolote la kuoa.
Hapana kakaangu, jini Kidoti unamjua ni nani? Maana naona siku ngapi hata sikuelewi, mara unaongea peke yako. Yaani naona vituko vituko tu.
Ngoja kwa nikuulize kitu. Ina maana dadangu mimi wakati nakwambia nataka nimuoe Emi, wewe kunielewa pale? Sasa haya.
Nilikuelewa, ila rafiki yako amefika hapa ameniambia kila kitu. Kama ananidanganya rafiki yako, kazi anayo, simuachi.
Mimi nakwambiaje? Kasongo mbea cha kwanza. Mbea yule. Yaani usipokuwa makini. Hey!
Yes, Mbeya, kazi anayo, simuachi.
I say. Haya, mimi huyo jini namtolea wapi maskini ya Mungu?
Nitamtafuta. Mimi sijui, mimi nimeshangaa eti oh, kaka kwanza kaweji, yani nilishtuka, yani nimeshtuka.
Hey, Kasongo anafika mbali. Na nitamuonyesha.
Sasa una vipi?
Wewe ndio unifanya Mbeya.
Wewe unafanyaje?
Twende huko, twende.
Sasa unanipeleka wapi?
Wewe sasa Mbeya.
Unajua wewe mdada sikusomi. Sasa unataka kunibaka? Au unataka kunibaka?
Wewe au baki na ulikuja nyumbani? Twende baba zako kuletea.
Ndio. Sasa kama unataka kunibaka, si uniseme. Sasa tatizo langu nini?
Akubaki nani?
Nifanyaje? Nifanyaje mimi lakini? Dada yangu unanizalilisha unajua.
Sio kuzalisha. Yaani wewe mwanaume wa ovyo kweli. Unakuja hapa nyumbani na ile yaani unaita habari za umbea umbea. Kweli.
Habari gani hizo?
Mwanzo wewe mwenyewe hujui au? Haujui.
Sasa tutufahamishane.
Subiri, uliniambia nini? Uliniambia nini?
Nikumbushe mimi binadamu.
Ulifika hapa nyumbani eti yo mdogo kinaweza ndoka na jini gani toka naye? Ulimtafutia huyo jini au? Mdogo wangu ana jini, mdogo wangu ana mwanamke wake mmoja tu Hemi. Huyo jini sasa tumjue, mtafutia wewe.
Mama yangu.
Yaani mwanaume kazi ya umbea umbea unaboja babaja tu. Kalime kuliko hapa mjini unaona faida.
Sasa kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, mimi ndio nakupa hizo taarifa. Kaga hivyo hivyo tu na unene wako kama gurudumu la bulldozer.
Mimi bwana leo nimeona nisikufiche jambo lolote. Nitakwambia kila kitu kuhusu huyo jini Kidoti.
Jini Kidoti tena. Kwa hiyo kaka yangu jini Kidoti ulikuwa unamjua?
Kiukweli kwamba yote aliyokuambia Kasongo ni ya kweli kabisa. Jini Kidoti mimi namfahamu, na jini Kidoti kiukweli nina mahusiano naye. Mimi nisingemfahamu yule, mamdogo ndo chanzo. Unajua mamdogo mimi amenisumbua sana. Kiasi cha kwamba yani mimi nilikuwa sina hata raha wala sina amani yoyote pale nilipokuwa nakaa. Mamdogo mimi alikuwa ananitokea kila wakati. Nikilala mara anajigeuza paka, mara nitumie sijui majoka. Umeona? Majoka ya ajabu ajabu yananifuata mimi katika ndoto.
Hapo hapo kuna uchawi. Huyo mamdogo alitaka na mimi niingie kwenye chama chao. Ila mimi nilikataa, nilimtukana, nilimwambia koma. Azee watoto wake ndo aingize kwenye iko kwenye kundi chao, ila sio sisi.
Sasa yote tisa. Unamjua yule rafiki yangu Kasongo yule?
Namjua.
Yule mamdogo alimbadilisha. Yaani wakati mimi nipo njiani namuona kabisa huyu ni Kasongo rafiki yangu. Kumbe hakuwa Kasongo. Alikuwa ni mmoja nyoka mkali sana. Alivyotokea jini Kidoti tu akapambana naye. Baadaye nakuja kuwaona nyoka hawa watatu. Haya, kosa huyo jini Kidoti, mimi tayari nimeshaangamia.
Ingekuwa mama yetu yuko hai, haya mambo yasingetukuta hivi kaka. Sema ndio hivyo.
Yote tisa. Kiukweli kwamba mimi jini Kidoti nimeona niwe naye kwa sababu Hemi mimi alikuwa ananipotezea muda. Na Hemi alikuwa na mahusiano na mtu mwingine.
Mimi huyu.
Huyo huyo Hemi. Umeona? Kwa sababu jini Kidoti mimi amenionyeshia kila kitu kuhusu Hemi. Hemi sio mtu mzuri kwangu.
Je, mwanamke ana aibu.
Wewe acha tu. Kwa hiyo nimeona bora mimi niwe na huyu jini Kidoti. Na kitu kingine dadangu usichokijua, juzi kati tu mimi nimetoka kwa jini Kidoti.
Wapi?
Jini Kidoti anaishi baharini.
Baharini?
Ndio.
Kule baharini.
Huko huko baharini unapopajua wewe. Ila sasa cha ajabu tumefika kule mimi sijazama. Wala yeye hajazama.
Hujazama. We.
Isipokuwa kuna samaki wa kila aina, wa kila rangi wapo kule.
Du.
Kiukweli ni kuzuri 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 kushinda hata huku duniani. Dada, nimepapenda sana kule.
Na kitu kingine sasa nacho, yani kinachonitia mimi furaha katika moyo wangu, Jini Kidoti ameniambia nimuoe.
Hivi kaka, na mimi utanionyesha Jini Kidoti nimuone? Maana hizo sifa unazompa, niona na mimi nataka nimuone.
Hey, wewe. Kuhusu kumuona tu?
Nataka nimuone.
Yaani kumuona utamuona ni mzuri.
We.
Mzuri, mweupe. Mtoto ukimuona utasema kaka kweli umejua kuchagua.
Hatari.
Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, ndoa inapitishwa.
Sawa.
Kabisa nimelizia kuoana na Jini Kidoti.
Kama nilivyokueleza. Walai wa bilai, walai wa bilai, Kandenji. Njoo, njoo, nikupe full story. Njoo, nipo home. Njoo mwanangu, njoo. Huzuni.
Shoga yangu, kuna mwalimu mpya amekuja biology.
Mimi simjui.
Mwembamba huyo kama Smigo.
Kama mimi simfahamu ndugu yangu, nionyeshe.
Kama Smigo rafiki yangu.
Sasa ndo unafeli kuto kunionyeshia. Mwenzako napangia kama hao.
Nitakuonyesha shoga yangu.
Nataka niwatie mawe. Sasa we.
Hey, we acha tu. Hey, shoga yangu. Mbona kama mtu yule?
Nini tena mbona unakuwa hivyo?
Mtu tena mkaka yule.
Yuko.
Yule pale.
Yule mtu ndo kamuona.
Hem, subiri kwanza, hem twende.
Wewe, unajua mimi naogopa.
Hem, subiri kwanza, unaogopa nini?
Shoga yangu wewe.
He, mkaka yule kaka, hem twende.
Wewe. Shoga yangu Hairuni. Tutajiingiza kwenye matatizo.
Jamani, siamini macho yangu. Amy, Amy, she's dead. She's dead. She's covering, covering. Oh, Amy, ah, sikuoni shemeji yangu japokuwa nilikuchukia. Ah, ah, ah. Kwa nini umeendenji? Kwa nini umeendenji? Kinazi. Njoo babangu, nina majonzi.
Ah, vipi tena?
Ah,
Mbona tunashtuana? Eh?
acha tu ndugu yangu. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Shwari.
Shwari, naona umenishtua.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Shida nini?
Hajauona sikukuu ya Idi, hajaiona sikukuu ya Idi.
He, shoga yangu mimi namjua huyu.
Usiniambie. Oi.
Sidigala huyu.
Ndio huyo huyo.
Mimi namjua.
Kalewa huyu itakuwa.
Anaga tabia za ulevi bwana.
Hajaiona, zimebaki siku kama tatu yeye kandenji.
Wewe hizi taarifa amekupa nani?
Ah, yule mshikaji yule blazameni yule mdogo wake sasa, yule kwa bwana wake. Yule mdogo mwingine white white. Nani Arafati.
Ah, Arafati.
Sawa kabisa. Ndugu yangu nasikia Emi kachukua dawa, sima dawa sima sumu, kaeka kwenye maji, akadrinki. She's dead. Yangu. Inasi, inasi. Emi she's dead. Emi is dead.
Kasongo, Kasongo.
Emi.
Usilie sana.
Huyu mbona mimi namfahamu? Anakaa pale bondeni.
Kwani wapi?
Shoga yangu pale kwa yule mdada ambaye bonge bonge yule anapenda urembo.
Ah, namjua.
Yule ndio yule yule wa mtaani kwetu yule mpya.
Hem, tuende tukatokoza taarifa kwanza kwa dada yake, hem twende kwanza.
Najua.
Nilimchukia lakini sasa nilikuwa namfahamu vizuri kupitia wewe.
Lakini sawa, najua ndio.
Na kinachoniuma zaidi, huu mwezi tuliokuwa nao wa mtukufu, na hizi dhambi nitapata mimi, pengine mimi ndio kigombanishi Kinazi Kinazi.
Unajua Kasongo rafiki yangu, usilie. Usilie.
Napata dhambi, nitapata dhambi Kinazi.
Unajua, sikiliza. Unajua hiyo ni mipango ya Mungu. Sawa.
Takufa na mimi, Mungu atanichukua.
Mungu kampenda zaidi. Sisi tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo unatakiwa ujikaze.
Kinazi.
Wewe ni mwanaume.
Sawa, naogopa dhambi.
Sawa. Usilie kupitiliza. Ingebidi mimi ndo nilie.
Sawa, sawa.
Umeona? Lakini ndio hivyo, inabidi tujikaze.
Sasa Kinazi, Mungu hatanichukua na mimi, sababu mimi ndio chanzo.
Hapana. Usijali, usijali. Ndio maana nimekwambia Mungu ndo aliyeamua.
Kinazi. Da, maskini.
Kwa hiyo wewe nyamaza, kuwa na amani kabisa. Sawa.
Sawa ndugu yangu.
Sasa kwa taarifa ulizopata, labda maiti ipo kule kule kwao.
Maisha amesafirisha ndugu yangu, amepeleka kwa Musoma.
Dada yake Digala.
Dada Digala, toka tafadhali.
Sasa hivi jamani.
Salama.
Vipi?
Shikamoo dada.
Marahaba, marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Vipi? Kuna tatizo kule.
Tatizo gani tena hilo?
Tumeona Digala kaanguka kule bondeni.
Wapi jamani?
Kule bondeni.
Sasa Kinazi, mimi nilichokuwa nakiona, kama unaweza au tunaweza Wakitoka msibani, twende na sisi tukaani. Sawa.
Sawa sawa, umeongea la maana.
Umeona eh?
Itabidi twende.
Kaka, Digala, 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 Digala kaka. Kaka umepatwa na nini kaka? Digala, umepatwa na nini kakangu? Digala kaka. Digala. Digala.
Tusipotokea kule watatuona sisi sio.
Ni kweli Kinazi. Kwa sababu gani najua? Sisi tunafahamiana, binadamu lazima tuzikane Kinazi.
Lakini Emi, kwa nini kafanya hivi?
Sisi unajua ni Kinazi? Uwivu wa mapenzi ndo chanzo Kinazi. Uwivu wa mapenzi ndo chanzo Kinazi.
Ni kweli Kinazi.
Uwivu wa mapenzi ndo chanzo Kinazi.
Basi rafiki yangu usilie, nyamaza. Nyamaza sawa. Nyamaza.
Tusilie sana, atatukuta Kidoti hapa.
Tena jini Kidoti akisikia ili swala,
Atatuvamia.
achana nao.
Tuyamalize. Jini Kidoti akijua tu kwamba mimi namlilia Emi hapa.
Ni kweli nilikuwa simtaki, lakini kwa hili
Ugomvi. Futa, futa machozi. Anaweza akaja, futa machozi faster, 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 faster. Ushafuta? Futa kabisa.
tayari tayari. Maana yule naye ananusa yule.
Tuzuge na stori zingine. Ehe mwanangu. Kwa hiyo nyanya unaenda kuchukua lini?
Nyanya bwana hapa na mpango wa kwenda kuchukua kesho.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu nilipumzika pumzika siku mbili hizi kwa ajili ya shemeji yako.
Ndio.
Si unajua tena.
Ni kweli.
Tulikuwa tunatengeneza mipango kwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haina shida.
Ila Kinazi bado tena najaribu kujitoa lakini Kinazi roho inaniuma Kinazi.
Kesho
Inajitoa lakini roho inauma.
Kasongo. Usilie basi ndugu yangu, mbona kama hivyo?
Kinazi.
Wewe kuwa na yani jiamini, kuwa huru.
Sawa.
Usiwe na wasiwasi bwana.
Sawa. Napiga moyo konde.
Wewe unataka mpaka jini Kidoti akusikie?
Nimepiga moyo konde.
Ah, utaniharibia rafiki yangu.
Sawa sawa.
Wewe unajua anavyonilinda yule. Muda wote yeye yupo.
Najua. Jini yule.
Ah.
Akitokea hapa fyu.
Sasa hayo yapotezee tu. Achana nayo.
Sawa sawa.
Yaani huyo mimi anijui kumbe, anijui kumbe. He, atanikoma leo. Yaani nasema hivi, atanitambua kama mimi nani? Yaani kama mimi ndo Nadia, mimi ndo Nadia nasema. Na kama bangi mimi mwenyewe nishavuta kitambo tu, kama uni wote tunafanya uni. Ananiulia kakaangu eti kisa vinyanyanyanya vyake tu, vinyanya vinapatikana shilingi ngapi? Binadamu ananunuliwa. Huyo mpuuzi nini? Yaani nitakapomkuta popote, ama zangu ama zake nitaua, nasema nitaua leo. Leo mimi naua.
Sasa wewe ndugu yangu, kuna mambo mengine unakuwa unafanya kama vile huyajujui. Wewe una sikiliza sasa nikueleze kitu wewe.
Subiri hapo, nisubiri nimekwambia. Hebu nisubiri.
Mwanangu subiri kidogo, subiri kidogo. Ndakucheki, subiri kidogo.
Yaani wewe ndio nilikuwa nakutafuta.
Hi.
Nilikuwa kaa chini, kaa chini.
Asalamu alaykum. Mama yangu, mama yangu.
Yaani nilikuwa nakutafuta muda mrefu, unasikia wewe? Nataka uniambie. Yaani kumbe nyinyi ndio mnashirikiana kumuua mdogo wangu, si ndio? Sikiliza nikwambie. Nadhani wewe unafahamu Kinazi, si ndio? Naomba umpigie simu sasa hivi, fanya haraka.
Ndio dada. Sawa.
Fanya haraka, unanichelewesha, unanichelewesha wewe vipi?
Nampigia dadangu. Mimi mwenyewe sawa, nampigia dadangu.
Wewe acha mbembe zako, umesikia? Usinipigie makelele, changamka.
Najua. Hapa mwenyewe nimetoka.
Wewe usitaki kuniletea mimi habari za kinani wewe. Mimi mnaniletea mimi habari za kujuana saa hizi.
Sawa.
Changamka.
Sawa sawa. Inaita. Alo Kinazi. Salamu alaykum. Sasa mwanangu njoo na bunge la Yesu tamtam mwanangu njoo kam kam. Njoo hapa kwa mama muuza maziwa. We njoo, nimepata bonge la demu, bonge la mtoto. Zuri zuri, jeusi, linang'aa, macho yake yanang'aa. Amesema anakuja dadangu. Kwani dada, samani samani. Tatizo nini lakini?
Usitaki kunipotezea muda. Anakuja yuko wapi?
Amesema anakuja, nimemwambia anakuja serious.
Umeiona hili? Nitakukata shingo yako sasa hivi asipofika Kinazi hapa. He, yaani nyinyi mnataka kucheza na akili yangu eh? Mnataka hivi mnajua thamani ya ndugu nyinyi?
Huyo wapo ya Kinazi. Samahani Kinazi.
Vipi Kasongo, mbona unapiga piga magoti chini?
Niko na bonge la demu.
Ah, Kasongo.
Ah, baba nimeokota dodo.
Naona upo kwa Nadia sasa hivi.
Hatari.
Nisikilize Kinazi. Nisikilize tena kwa umakini, umesikia? Nitakutoa kichwa chako sasa hivi. Nisikilize kwa makini kama umeweza kumua kakaangu kwa sababu ya vile vinyanya vyako vile.
Sasa
Sawa? Na mimi leo lazima nikuue.
mimi nimeua mimi.
Dada sikiliza.
Wewe nakuua. Niwe kama
Mimi aka Mungu mimi sijaua mimi.
Dada yangu sikiliza.
nisikilize kaka wewe.
Sana kuelewa. Sija nikwambie kitu. Dawa ya muuaji na yeye kuuawa. Mkate kichwa.
Kasongo, mimi kweli aniue mimi rafiki yangu
Lazima nikuue kwa sababu kama
Katwe kichwa.
unanisaliti.
umeweza kumua,
Kasongo unanisaliti
Ah, wi
yaani nakuua leo kama
Kasongo.
ndio.
Kasongo mimi niupe.
umeweza kumua kakaangu. Yaani wewe unaua kakaangu kwa sababu ya nyanya
Akate kichwa. Simo.
Dada mimi nani si.
zile.
Jini Kidoti.
Sikiliza nikwambie. Aliomuua kakako sio Kinazi na wala sio Kasongo. Luba ndo aliomuua kakako. Hapo unashadadia mambo ya soko, unasema mume wangu akate kichwa ili weje?
Sijasema mimi.
Nimekusikia. Kwa hiyo mume wangu mimi akate kichwa sio?
Jamani jamani. Aka jamani, we Kinazi.
Umesema ndio umesema.
Mimi.
Na nimekusikia mwenyewe.
Sio mimi. Sio mimi.
Usijali Kinazi, mimi niko karibu yako. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa, nashukuru Kidoti, nashukuru.
Umenielewa?
Ndio.
Afu na wewe sikiliza nikwambie, usimhukumu mtu bila kujua nani ambaye amefanya tatizo. Kwa makini unapotaka kufanya jambo.